Tekla na Tafa wakautumia usiku kama inavyotakiwa. Tafa akafanikiwa kulionja penzi la mke halali wa Dr. Joseph. Alfajiri Tekla akawahi nyumbani kwake. Asubuhi watu wote kama kawaida wakaenda ofisini. Tafa akawa anawaza kama Miriam hatoweka moyoni swala la yeye kumtaka itakuwaje? Itakuwa balaa. Au hata kama Miriam akimueleza Tekla kuwa alitumiwa message na Tafa kabla ya Tekla kumwambia kuhusu Tafa kumtaka, itakuwa balaa, sababu Tekla atajua kama message aliyotumiwa na Tafa hakutumiwa yeye peke yake. Tafa akakosa sana raha kila alipofikiria mambo hayo mawili, lakini hakuwa na namna. Basi Tafa akaendelea na kazi mpaka muda wa kutoka kazini ulipofika. Tafa akawa anajiandaa kwa ajili ya kutoka kazini kurudi nyumbani. Ukaingia ujumbe kwenye simu yake unaosomeka, upo ofisini kwako? Ulikuwa ni ujumbe kutoka kwa Boke. Tafa akashtuka. Kabla hajajibu, ghafla mlango ukafunguliwa, akaingia Aziza. Aziza alipoingia akafunga mlango na funguo, kisha akamwambia Tafa, nimetafakari sana jambo lako sana. Tafa, mimi nampenda sana mume wangu sana, nampenda mno. Mume wangu ananipenda pia, ananipa kila kitu ninachotaka. Tatizo ni moja tu, yupo bize sana na makesi yake kuliko mimi. Hanipi muda kabisa mimi. Hata akirudi usiku anakuwa bize na kusoma mavitabu na kuandika juu ya kesi anazosimamia. Yaani, kama utaweza kunipa hiki ninachokikosa kwa mume wangu na ukaweza kutunza siri, Tafa, umenipata. Naomba litafakari kwa makini hili, halafu utanijuza. Jioni njema. Aziza akafungua mlango kwa funguo na kuondoka. Tafa akajiambia moyoni, huyu amekwisha. Tafa akachukua simu akajibu message ya Boke, nipo but ndo natoka. Tafa akasubiri kwa dakika kadhaa, Boke hakujibu kitu. Tafa akatoka na kuondoka. Wakati Tafa yupo njiani anaendesha gari, ikaingia message kutoka kwenye namba mpya, namba ambayo hajaisave kwenye simu yake. Message inasomeka, nje ya nyakati za kazi nitafute kwa namba hii, kumbuka mimi ni mke wa mtu. Tafa akawa anajiuliza ni nani aliyetuma message ile, Tekla, Boke au Aziza? Na kujibu ile message kuuliza wewe nani itakuwa ngumu, sababu kwa yoyote aliyetuma atamuona kuwa ana wake za watu wengi. Tafa akafika nyumbani. Alipofika tu mlangoni akakutana na karatasi yenye nembo ya kanisa chini ya mlango wake. Alipoichukua na kuifungua, kuna ujumbe umeandikwa kwenye ile karatasi unasomeka, hakunaga siri ya watu watatu. Mimi ni mke wa mtu, tena mke wa mchungaji. Nahitaji usiri zaidi ya unavyofikiria. Njoo tuzungumze sisi wawili, na sehemu pekee tunayoweza kuzungumza kwa uhuru ni kanisani. Karibu sana kwenye maombi leo jioni. Miriam.
MwambaFix.